Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien nchini Tunisia. Tayari mchezo unaendelea, lakini mnyama Simba ameshanguruma nchini Tunisia kupitia kwa mchezaji Jean Charles Ahoua akipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Lionel Christian Ateba na kuandika goli la uongozi dhidi ya hao wenyeji wa mchezo huo CS Sfaxien, ambapo mnyama Simba ameweza kupata bao la uongozi, goli ambalo amelifunga Jean Charles Ahoua. Mchezo tayari uko mikononi mwa mnyama Simba, Simba tayari akiwa amepata bao la uongozi katika mchezo huu mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi katika mchezo huu mgumu kabisa nchini Tunisia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikwambie tu kwamba Simba wanapiga mpira mkubwa kabisa dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo huu mgumu kabisa wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande wa golikipa Pinipini Kamara, na yeye amefanya kazi nzuri kabisa, lakini pale katikati Fabrice Luamba Ngoma akiendelea kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Simba inaibuka na ushindi katika mchezo mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo mgumu kabisa unaopigwa ndani ya nchi ya Tunisia. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Simba endapo atapata matokeo chanya katika mchezo huu, basi atahitaji sare tu ama alama tatu zingine aweze kufuzu hatua ya robo finali ya kombe ya la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenzake ambao wanapambana kwenye kundi moja. Licha ya kuongoza kwa goli moja dhidi ya CS Sfaxien, lakini Simba wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanapata bao lingine ama magoli mengine zaidi ili kujihakikishia ushindi wa kuchukua alama tatu zote dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kudondosha hapo comment yako kuhusiana na mchezo huu mgumu kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wenyeji wao mchezo CS Sfaxien katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba baadhi ya mashabiki wanamlalamikia referee, mwamuzi wakati ambaye anachezesha mchezo mgumu kabisa kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, japo kuna makosa kadhaa ameweza kuyafanya kutoa kadi ya njano na kuruhusu mchezo kuendelea kwa maana ya makosa ambayo yanafanyika kwa wachezaji wa Simba, lakini yeye anapeta tu, jambo ambalo linaghadhibisha kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi basi uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo maoni yako kuhusiana na mchezo mgumu kabisa kati ya CS Sfaxien mwenyeji wa mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unapigwa nchini Tunisia.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?